Hadi ngome ya Kibra, eneo bunge la Kibra. Uchaguzi mdogo unatarajiwa mwezi ujao, mwezi wa Novemba tarehe 7 hivi kama sijakosea, manake mimi sport ndio imeniingia sana. Vincent Odori yuko pale sasa, ndo atuambie hiyo tarehe halisi ndo gani na kampeni ikoje hadi kwa sasa. Vincent, kama unaniwahi basi uwanja ni wako.
Naam, sadakta sana, ama jinsi ulivyosema ni kwamba zimesalia tu siku 14 kabla ya wapiga kura katika eneo bunge la Kibra kushiriki katika uchaguzi mdogo tarehe 7 mwezi huu wa Novemba kuweza kumchagua atakayewawakilisha katika bunge la taifa. Kumbuka kwamba eneo bunge hili lina wapiga kura 118,000 ambao wataweza kushiriki, na kwa sasa ni kwamba shughuli za kampeni zinaendelea, na kwa leo tunatarajia mgombeaji wa Jubilee McDonald Mariga pamoja na wale wagombeaji wengine, kwa mfano mgombeaji wa ANC Eliud Owalo pamoja na mgombeaji wa chama cha ODM Imran Okoth kuweza kuendeleza kampeni zao siku ya leo. Kumbuka kwamba kampeni zote zitakamilika siku ya Jumatatu tarehe 4, ambapo kuanzia hapo sasa kampeni zote zitasitishwa. Na kwa sasa tu ni kwamba wenyeji wako tayari sana kushiriki katika uchaguzi mdogo, na siku ya Jumapili ndiyo itakuwa siku babu kubwa kwa chama cha ODM, kwani kiongozi wa ODM Raila Odinga ataweza kufanya mkutano wa umma mkubwa zaidi wa mwisho wa chama cha ODM katika uwanja wa Laini 7 ili kuweza kumpigia debe mgombeaji wao Imran Okoth. Na masuala mengi tu yamechipuka, manake kumbuka kwamba kuna wagombeaji 24 katika kinyang'anyiro hiki na tumeweza kuona kwamba kumekuwa na kinyang'anyiro kikubwa kimekuwa miongoni mwa wagombeaji wa vyama vitatu wa ANC, Jubilee pamoja na ODM. Lakini kumbuka, tukiangalia utafiti ambao ulikuwa umefanywa tu hivi majuzi, inaashiria kwamba idadi kubwa ya wapiga kura katika eneo bunge la Kibra hawajaamua ni nani watakayempigia kura. Kwa hivyo takriban asilimia 47 bado hawajaamua, na wataweza kuamua ni nani watakayemchagua pindi tu tarehe 7 itakapofika, waweze kumchagua atakayewawakilisha katika bunge la taifa ili kuweza kuchukua usukani kutoka kwa aliyekuwa mbunge wao Ken Okoth ambaye aliaga dunia tarehe 27 mwezi wa Julai mwaka huu. Kwa hivyo ni shughuli inaendelea, na kwa leo tunaendelea kuwafuatilia tuweze kuona yepi ambayo yatajiri leo na tuweze kujua mwafaka pamoja na mustakabali wa uchaguzi mdogo utakuwa vipi. Kwa sasa na kurejesha hadi studioni.